WhatsApp ndio mtandao unaotumika sana na watu mara kwa mara kuliko mtandao mwingine wowote duniani. Zaidi ya asilimia 21 ya watu duniani wanatumia njia ya mawasiliano, wanatumia mtandao wa WhatsApp kuwasiliana. Tafiti za mwaka 2019 peke yake zilionyesha kuwa WhatsApp inatumiwa na watu zaidi ya milioni 3 kila siku. WhatsApp inapata watumiaji wapya zaidi ya milioni 1 kila siku. Miaka 5 kutoka sasa, lazima utakuja kujiuliza ulikuwa wapi siku zote kujua umuhimu wa WhatsApp. Mambo vipi? Naitwa Ezra Muhonda, ni mwanzilishi wa kampuni ya Wantedlife Marketing. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata video mpya nitakavyokuwa naziposti kwenye channel hii. Kwenye video hii nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukapata pesa kutoka kwenye mtandao wa WhatsApp. Tegemea kujifunza mambo yafuatayo kwenye video hii. Nini uuze kwenye mtandao wa WhatsApp ili kikupatie pesa? Uwauzia kina nani? Uuzie wapi? Na jinsi gani utauza kwenye mtandao wa WhatsApp? Twende pamoja. Siku za nyuma kidogo, wakati nafundisha wanafunzi wangu, waliwahi kuniuliza, sasa sina mtaji, nitauza nini WhatsApp? Nitauza nini mtandaoni? Na majibu yangu yalikuwa ni simple tu, ambayo majibu hayo hata wewe leo nitaenda kuongelea kitu kile kile. Tuna vitu vinne tu ambavyo unaweza ukaviuza au vitu vinne tu ambavyo unaweza vikakuingizia pesa ulimwenguni. Kitu cha kwanza ni bidhaa. Inawezekana bidhaa umeitengeneza mwenyewe au bidhaa umeijumua, na kwa asilimia kubwa bidhaa unayouza unaweza ukaipata ukiwa na mtaji au hauna mtaji. Ikiwa una mtaji ni rahisi, unaenda tu kwenye duka la jumla, unanunua ile bidhaa kwa bei ya chini, lakini unakuja kuiuza kwa bei ya juu kidogo, mwisho wa siku unapata faida. Hiyo ni rahisi. Ila ikitokea hauna mtaji, unataka kuuza bidhaa, kitu cha kufanya unamtafuta mtu pengine hata mtandaoni ambaye anauza ile bidhaa, unamwambia bwana, bidhaa hii naomba nitumie labda picha zake, mimi nitauza kwa bei fulani, ili mteja akinunua nitaichukua dukani kwako. Sisi tumeelewana. Ukikuta hiyo ni ngumu, unaenda unatembelea dukani kabisa, unaipiga picha ile bidhaa kama wanavyofanya Dar es Salaam, wanasema uwinga. Unaipiga ile picha bidhaa, wewe unaiposti, mteja akihitaji unaenda unafuata dukani pale, unapata kamisheni. Lakini ukiachilia mbali bidhaa, kitu kingine cha pili unachoweza kuuza, unaweza kuuza kipaji. Unaweza ukawa una kipaji cha kupiga kinanda, ukatengeneza group lako la WhatsApp, ukafundisha mle watu jinsi gani ya kupiga kinanda, na mwisho wa siku wale watu watakulipa. Una kipaji labda pengine cha kuimba, unafundisha watu do re mi fa sol la ti do mle, jinsi ya kupangilia sauti, jinsi ya kufanya nini, mwisho wa siku unalipwa. Lakini kitu cha tatu ambacho unaweza ukakiuza kwenye mtandao wa WhatsApp na kikakupatia pesa, tunasema ni ujuzi. Ujuzi ni kitu ambacho unakiadapt. Kipaji ni kitu ambacho unazaliwa nacho, ila unakinua tu na kukikuza. Ila ujuzi ni kitu ambacho haukuwa nacho kabisa na haukuzaliwa nacho kabisa, lakini mwisho wa siku unajifunza, na ukishajifunza unaweza ukatumia huo ujuzi wako kukupatia pesa. Una ujuzi labda wa kuendesha gari. Kuendesha gari sio kipaji. Kwa hiyo unaandaa group lako mle, unafundisha jinsi gani mtu anaweza kuendesha gari, watu watakuwa tayari kukulipa. Una ujuzi wa kufundisha mambo ya masoko mtandaoni kama ambavyo nafanya mimi. Unaandaa grupu, unaweka watu mle, unafundisha jinsi gani unaweza ukapata wateja pengine mtandaoni, jinsi gani unaweza ukafungua YouTube channel, jinsi gani unaweza ukarusha matangazo ya sponsored ads kwenye mitandao ya Facebook na Instagram. Wote ni ujuzi, kitu ambacho umejifunza. Kuna ujuzi wa aina nyingi sana. Unajua kupika keki, ulijifunza, kuna mtu mwingine alifundisha, ulijifunza sehemu. Andaa darasa, fundisha mle jinsi ya kupika keki tamu. Unajua kushona, fundisha. Hiki sio kipaji, huu ni ujuzi. Fundisha, unatengeneza hela kwenye mtandao wa WhatsApp. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo swala ambalo nakuacha nalo kwenye kitu gani unachoweza kuuza kwenye kipengele cha ujuzi, jitafakari, una kipaji gani au una ujuzi gani unaweza ukauza. Lakini jambo jingine tunasema ni taaluma. Taaluma ni ule mfumo rasmi wa elimu ambao mtu anakuwa ameajiriwa anapata pesa. Lakini mtu mwingine taaluma yake licha ya kwamba ameajiriwa, anafungua grupu, anafundisha tuition ya online mle. Anafungua labda anafungua WhatsApp yake, anaposti status kwamba jamani, karibuni tuition center nimefungua sehemu fulani. Huko ni kutangaza biashara, sababu unatangaza huduma ambayo unaitoa.
Una notes zako mle au una vitabu vyako umeandika, posti kwamba jamani, kuna kitabu hiki cha mathematics toleo la ngapi, posti. Sasa ili uweze kupata pesa, ukiachana na kitu gani uuze, utauzia kina nani? Ndugu zangu, WhatsApp ni mtandao ambao unahitaji wateja, unahitaji watu. Na ili bidhaa yako iweze kuuzika kwenye mtandao wa WhatsApp, lazima ionekane kwenye macho ya watu wengi. Pata picha bidhaa yako imeonekana kwa watu 3,000 kwenye mtandao wa WhatsApp na mtu mwingine bidhaa yake imeonekana kwa watu 8. Unadhani yupi ana probability kuwa bidhaa yake kununuliwa? Obvious, yule iliyoonekana kwa watu 3,000 itanunuliwa kwa kiasi kikubwa tofauti na yule iliyoonekana kwa watu 8. Kwa hiyo watu wa kuwauzia ni watu, na hawa watu utawatoa wapi? Kuna njia tatu za kupata watu. Kama unavyofahamu, mtandao wa WhatsApp ni mtandao ambao ili communication ifanyike ni lazima kuwe kuna mbadilishano wa namba za simu baina ya watu wawili. Kwa hiyo unakutana na mtu, unamwomba namba yake, unaisave, na yeye labda anaisave namba yako, mwisho wa siku mtakuwa mna uwezo wa kuwasiliana. Kwa hiyo huyo naye ni mtu. Lakini mtu mwingine ni wale watu ambao mnajenga nao urafiki tu kwenye magrupu, baadaye ameamua kusave namba yako na wewe ukaamua kusave magrupu mbalimbali, huyo naye anakuwa rafiki yako. Lakini mtu wa tatu, na njia ya tatu ambayo nakushauri watu, tunatolea mtandaoni. Tunatolea mtandaoni kwenye mtandao wa Facebook, tunatolea kwenye mtandao wa Instagram, tunatolea YouTube na mitandao mingine. Ndio maana nimekuandalia course ambayo inafundisha sponsored ads, itakuelekeza mwanzo mpaka mwisho jinsi gani na hatua zipi uzifuate ili kuweza kupata wateja mtandaoni. Bonyeza hapo chini kwenye description uje WhatsApp ili uwahi mapema kabisa uweze kujifunza kitu hiki, kwa sababu mimi mwenyewe wateja nao wapata WhatsApp karibia wote na wapata kwa hii njia ya sponsored ads, ya kurusha matangazo kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Lakini ili utengeneze pesa WhatsApp lazima uwe na platform ambayo unaziuzia. Na wengine wanauzia kwenye status, hiyo ni sehemu ya kwanza. Unaweza kuuzia kwenye WhatsApp group, hiyo ni sehemu ya pili. Unaweza kuuzia kwenye WhatsApp catalog, hiyo ni sehemu ya tatu. Unaweza ukaja kuuzia kwenye WhatsApp broadcast, hiyo ni sehemu ya nne. Kwa hiyo lazima uangalie katika hizo sehemu, ni sehemu hii, katika hizo sehemu ni sehemu ipi ambayo wewe inakuwa comfortable kuuza kile ulichonacho, either ni bidhaa, either ni ujuzi, either ni kipaji, either ni taaluma. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo utafanya research wewe mwenyewe sehemu ipi ambapo unaweza ukaposti bidhaa yako watu wataiona kwa wingi, basi ndio itabidi iwe sehemu ambayo unaitumia mara kwa mara. Na kuna watu kwenye groups zinafanya poa, lakini pia kuna watu kwenye status zinafanya poa. Kwa hiyo na wewe utajipima kutokana na unachokiuza, utaangalia mwisho wa siku sehemu ipi inafanya poa. Na mwisho wa siku utatengeneza pesa. Bila shaka umejifunza kitu jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia mtandao wa WhatsApp. Basi nikuombe usubscribe hapo chini, lakini pia ubonyeze alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video mpya nitakapokuwa nazipost kwenye channel hii. Lakini pia like video hii, usisahau kuacha comment hapo chini na kushare kwa marafiki zako. Asante.